Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Kanoni amesema hayo wakati akitoa wito kwa maafisa kilimo 36 kutoka kila kata ambao wamekabidhiwa usafiri wa pikipiki uliotolewa na serikali kwa ajili ya kuwawezesha kutumia taaluma walizonazo kutoa elimu kwa mkulima ili aweze kufanya kilimo chenye tija, na kuwasisitiza maafisa kilimo hao kuwa moja ya jukumu walilonalo hivi sasa ni kuwaelimisha wananchi na wakulima kutunza chakula walichonacho badala ya kuuza chote.
Yaani sio ugani tu, ninyi mmeenda shule, waelimisheni wananchi pamoja na mambo mengine. Sasa hivi huko ziko kamali zinachezwa, sijui majackpot, sijui vitu gani, watu wanauza mahindi apate hela aende kacheze kwenye kamali akidhani kwamba ndio atapata fedha ya nyongeza. Hapana. Kwa hiyo kwenye hili nalo tutapita wale wote, yaani yako mashine zaidi ya 100 ndani ya wilaya na wananchi wanaibiwa.
Awali mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Wanging'ombe Bi Mariamu Haji amesema hatarajii kuona matumizi ya pikipiki hizo aina ya Boxer zinafanya kazi nje ya lengo lililokusudiwa.
Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Kilimo imetoa pikipiki mpya 36 aina ya Boxer. Tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye yeye ameweza kutufanikishia kutoa vyombo hivi, na hivyo basi natoa ahadi kama mkurugenzi na kukuhakikishia kama vyombo hivi vitatumika kwa mujibu wa taratibu zilizokuwepo.
Tuna wajibu wa kuzilinda pikipiki zetu kwa matumizi sahihi, lakini tuna wajibu wa kuzilinda pikipiki zetu kwa ulinzi ule ambao tunaufahamu. Umeipaki shambani, afu umetembea hekari 2 saa 3, afu huku imekaje?
Upande wao maafisa kilimo waliokabidhiwa pikipiki hizo wameeleza matarajio yao kupitia usafiri huo ambao wamekabidhiwa.
Ongeza tija kubwa hasa kwa wakulima wetu, kwa sababu ukiangalia wakulima wengi unakuta wako ndani ndani, ni ngumu kuwafikia.
Na kutokana na mwaka huu kutakuwa na pembejeo za ruzuku kama ilivyotangazwa na serikali. Wataalamu hawa tunategemea watatoa huduma hii kwa kufuatilia zile pembejeo za ruzuku zinawakuta.